Mnafanya nini?
Unafanya nini?
Unafaa tumekukombelea nyumba.
Ni ukweli mum, tulikuwa tuna date na Brayo.
Na mlianzana lini na mlianza when na nani alianza mwingine?
Ni Brayo alinianza.
How?
Si alianza tu mchezo, as in, mtu anakuja leo anakugonga hapa, tucheza cheza tu kama watoto, na hivyo ndivyo tulianza.
Wewe mbona ukaamua kukaa na yeye, ukaamua kucheat na yeye? Na unajua ni brother, hata kama si mko damu moja, mko damu moja through mom, but kwa baba mko damu moja. Mbona ukaamua kufanya hivyo?
Mimi niliamua kufanya hivyo juu hatuko related by blood, even if mama ni mmoja.
Mbona ungeamua wewe ukatae juu unajua mama yako hataki hizo maneno na mko nyumba moja?
Juu Brayo alisema nisipokubali atanifanyia kitu sitapenda, ndio mimi ilibidi nimekubali.
Unaamini Brian kuliko mama yako?
Hapana, naamini mamangu sana juu ni
Na mbona ungemwambia?
Juu Brayo alisema nikimwambia hata anaweza niua.
Akuwe aje mama yako akiwa?
Juu aliniambia hivyo advice, hapana.
Ameshaiua mtu? Na mbona wewe uko wa kwanza kuuliwa? Mbona unajishika hivyo? Unafeel vibaya? Hiyo mimba ni ya nani sasa? Utajua ni ya Kevo ama ni ya brother yako? Ni ya nani sasa? Unajua ni ya nani?
Mimi hata nimechanganyikiwa, sijui ni ya nani juu nilikuwa na date wote wawili.
So text ni ya ukweli, inamaanisha so uko na mimba.
Uko na mimba? Hata ujielewi ni ya nani? Sasa wewe tutakufanyia aje? Sasa unalia nini? Unalia nini? Tutajua aje? Haueleweki, mimba ni ya Kevo, mimba ni ya brother yako, ueleweki. Mimba ni ya nani? Wewe ukijiangalia ni mimba ni ya nani? Nimeona yes mmediscuss na Kevo na Kevo amefurahia. Tuseme saa hii Kevo. Yes amefurahia, nimeona amefurahia. Alafu yeye by the way yeye anajua mna date na brother yako.
Hapana, hajui.
Na sasa akisikia ajue mlikuwa mnalala na brother yako, unafikiria ataitikia kulea huyo mtoto na ajui kama ni wake ama ni wa brother yako?
Hawezi fikiria kulea mtoto.
Na unajua hivyo unajua aezrea, lakini wewe ulikuwa unanyemelea bado brother yako.
So mimba tutafanyia nini nayo? Mimba tutafanyia nini nayo?
Fault yangu.
Acha na yeye, acha kumchapa, acha.
Ah, nafaa utaniambia kama utarudi shule ama ni mimba tutalea. Niambie. Nikusemea kwa nini? Ni shule utarudi ama ni mimba tutalea?
Mnisamehe.
We. Sasa unayosema usamehewe, Unaomba msamaha lakini wewe ni wewe umekosea ile yote.
Mnisamehe kwa makosa yenye nimefanya.
So utarudi shule ama ni mimba tutalea?
Jibu swali.
Nitarudi shule na mimba. Nitarudi shule na mimba juu nataka kusoma.
Sasa unarudi na mimba, utaitikia kurudi na mimba? Walimu watakubeba aje?
Najua ni mbaya sana lakini itabidi tu nimejikubali.
Sasa alafu mama utasema aje sasa?
Hata mimi
Ati mama?
Mimi hata na venye mashule wananijua vizuri, niko peke yangu na lea watoto wawili. Na venye niko najulikana hiyo shule, niko famous sana kwa contribution ya charity work.
Nikuulize, tunaweza pigia Kevo simu tumwambie venye kume happen? Akuje.
Unaweza mpigia.
Nimpigie? Uogopi kukosa kulelewa mtoto?
Sijui ukweli kama ni mimba yake.
Juu sasa
Tunataka by the way tulikuwa tunataka kujua kama anajua mimba kama ni yake ama kuna mahali mlienda kuna mahali mlienda kupima akajua mimba ni yake. Obvious hawezi jua.
hakuna mahali tumeenda.
Sasa wewe tutakufanyia aje? Tutakufanyia aje? Unajua hufai kuzaa mtoto na brother yako.
Ni kweli najua.
Kwa ajili hiyo ni laana.
Hiyo ni laana kubwa sana. Ha? Na swali ya kwanza nilikuuliza, mbona uliitikia brother yako akuje kupate na leso kwa bedroom yako?
Na umuitikize aingie, mbona ulitikia wewe? Unajua ni wewe ulitolerate hii mambo yote. Juu time yenye the first day alianza kukuguzaguza na wewe ukaitikia kuguzwa.
Sasa ni kama tulishindwa kuzuia feelings zetu.
Feelings aje? Huyu ni brother yako, huyu si sister yako. Ah, si ati mtu mwingine wa nje.
Si ni yeye alisema tu kwa sababu sisi si sister na brother kwa father mmoja, akasema hiyo tukidate hakuna shida, na mimi nikaamua kukubali.
Sasa ukaamua kukaa hivyo. Ukaamua kudate. Na ukakaa chini ukajifikiria, ukafikiria mtu ako na mafikio poa, ukafikiria, ukaona hiyo iko sawa.
Juu alikuwa ashanihatarisha akaniambia usipokubali venye nataka mimi nitakufanyia venye nitafikiria.
Na mimi nimekuuliza swali moja, mama yako ako hapa na unaishiki kukuja kwa hii nyumba. Mbona hujai amua kumwambia? Brother yako anaweza ku threaten hivyo, unasema alikuwa amekupea threaten hizo sijui ni za ujinga kama ni za nini. Mbona wewe ukaamua kufuata brother yako kuliko ufuate mama yako? Na ni mwenye amekuzaa na amekulea kutoka ukiwa mdogo hadi pahali umefika.
Niliamua kufuata kwa sababu alikuwa ameniambia so hata ukifuata maneno ya mama, mama anakaa peke yake, nani nini anakusaidianga, na hivyo ndivyo Brian aliniambia.
Si mama yako ni yeye baba yako.
Eh, najua hivyo.
Na mbona sasa ukamsikiza?
Kwa sababu alikuwa ameniambia atanipatia kila kitu.
Kwani umpeage huyo msichana wako pesa ama ni kila kitu gani hiyo?
Nampatianga pesa, nampatianga kila kitu, namfanyianga hata Brayo nampatianga pesa kila kitu.
Na hizo pesa amepeana 1500, ni 15 ama tumeona 1800, 15.
Ni 1800.
Alitoa wapi? Ni wewe ulimpea.
Hiyo nilimpatia
Kwa hivyo ni wewe umewaonyesha kuwapea pesa.
kwa jina alikuwa ananiitishanga, mami nataka hii pesa ya hii, nampatia. So siwezi kumuuliza ati hii pesa ni ya nini. So mimi nampatia.
Kwa hivyo ni wewe umewaonyesha hiyo kazi nini yote.
Nimemuonesha. Na naona ni mimi niko na makosa sana.
Kwa hivyo wachana na pesa. Wachana na pesa. Hata kama yeye ako shule, kwanza hakikisha ujue hii pesa anaitisha hii yote ni ya nini? Anaenda kununua nini? Sikia, umesikia kwa message? Pesa anaenda kupeana, zishukanwe manywele, atengenezwe makucha. Umesikia? Saturday kuna mahali anapelekwa.
Ni hiyo nimeona.
Kwa hivyo ngoja Saturday, tumebakisha siku 3 kutoka saa hii. Saturday kijana yako hayuko, anaenda out.
Sawa.
Unasema ni sawa, wewe uko sawa. Msichana. Sasa unafikiria mimba hiyo utapeleka wapi?
Mi nasema tu mama anisamehe juu najua nilikosa sana. Alafu mtoto kama ni kuzaliwa akizaliwa tuende tufanye DNA tujue ni wa nani. Juu mi siko sure kama mtoto ni wa Brayo ama mtoto ni wa Kevo.
Yuko sure.
Siko sure.
Kwa hivyo unataka uzae mtoto uende ufanyiwe DNA ujue ni wa nani? We? Mi unajua na shida Kevo akijua juu hii kitu unajua hii kitu na record naeka online YouTube. Ile siku Kevo atapatana nayo tuseme maybe saa hii. Hivyo niseme sitampigia simu until ile siku ataona. Maybe anaweza kuwa ni fan wangu. Amue kuchukua namba yangu online juu sana sana sometimes naekanga. Aone namba yangu siku moja apatane nayo nipigie niulize huyu msichana how imefanyika hivi. Na saa hizo hujazaa mtoto, hujabeba maybe manguo ya mtoto, hujafanyiwa, utafanya nini na hii mimba? Utapeleka wapi?
Itabidi tu ni mimi na mum ndo atakuwa anasaidia kuangalia mtoto kama Kevo ita happen ameona ita happen kama ameona zile videos aone kama sinajua obvious akiona atataka kujua ni kwa nini nilimficha. Lakini sasa si utakuwa ashaona ukweli, najua itamuuma, lakini kwake mi naomba tu anisamehe juu najua nilikosa sana.
Na kama mimba ni ya Brayo, akizaliwa tuende tufanye testing. Ndio mimba ikiwa na bado nitafanya nini? Nitaambia nini watu?
Najua inauma lakini itabidi tumemkubali tu kama mtoto wetu.
Na kama itakuwa ya Kevo nitafanya aje?
Mama utasemaje?
Nitakupatia kwa Kevo ama nitakulea?
Sasa hapo itabidi Kevo amekuja tumekaa na Kwa yeye atake majukumu ya mtoto.
Umeamua hiyo? Nataka unipe namba ya Kevo. Hata kama si sahi nitaongea na yeye, I will know what I will do. Chukua simu yako nipe namba. Director nisaidie na simu. Nisaidie na simu nitolee mama, utaitikia kusamea huyu msichana wako ama itakuwa aje? Utaitikia kumsamea ama kutakuwa aje?
Itabidi tu nimemsamea.